Lazima tuyaenzi, kama si ule ukombozi tusengejifaragua.
Mwaka mpya tayari tuwazeni vizuri, tunaomba tayari neema kutuzidishia.
Na umeme ule pale Njau ushafika tele, na Kokota pia kule wako wanautumia.
Visiwa hapo zamani vilipungua thamani, kazini ya kwenda pwani, maendeleo yalififia.
Na watoto hawasomi, skuli hawaioni, hukaa vibarazani, mwishowe wakasinzia.
Sasa ni mabadiliko, mambo mengi yaliyoko, watu wana muamko, si haba twashukuria.
Kuna msemo wa kale, maneno yake teule, mwanzo wa ngoma vigelegele, ndipo itaponogea.
Skuli ipo vizuri, umeme huo tayari, mengine tutasubiri na hayo tutaletewa.
Maji safi na salama bado ni tatizo sana. Miundombinu twaiona, umeme tushapatiwa.
Kituo cha afya nacho bado hatujawa nacho, tutakipata na kicho hapa hapa tutatibiwa.
Baba Njau ya zamani si ya leo asilani, mara mbili tizameni, ukweli mutagundua.
Ulianzishwa ujenzi Disemba ya mwaka juzi, Mei maliza kazi mwaka jana ilitimia.
Kampuni na kumbusha Photons inajiarusha, weshirikiana vya kutosha, mwaka ukaendelea.
Mafundi twawapa eko vijana imara zeko, hawatoki mbali huko ni Wapemba walobobea.
Na kuhusu mfadhili ni mashirikiano kamili ya Norway, serikali na yetu ya Zanzibar.
Teknoloji kubwa sana, mitambo ya kisasa imetumika halisa kuzalisha umeme wa jua.
Leo mambo twayaona, udhia haupo tena, usiku kama mchana watu wanajitembea.
Fanya kazi kwa hili, kwa kweli twajionea.
Fotonzi wamepambana na ZECO wameungana, lengo limepatikana, shukurani twatolea.
Mafundi wa ZECO wanajituma kwa hamu, kwenye mazingira magumu wao wanaendelea.
Twasema bila ya ZECO maendeleo hayako, pasingekuwa mabadiliko, shughuli zote zingefia.
Baba, kama kuna namna ZECO itizamwe tena, wanajitoa kwa sana, Mungu anawaokoa.
Ukiona mbele ya jamani imeundwa kwa thamani, viongozi tuwapongezeni namna wanavyochangia.
Wizara ya Maji Nishati twaipongeza kwa dhati, inapanga mikakati, kazi zinaendelea.
Mheshimiwa Waziri Kaduara yukangadi, anaongoza vizuri, yuko fiti kafanyia.
Naibu Waziri safi sana, vizuri umekazana, wafanya kila namna miundombinu kuendelea.
Katibu mkuu yuko fiti, lakini madhubuti, yeye ni up to date, shughuli zenda sawia.
Mkuu mkoa Kaskazini Bi Salama yumakini, hakubali asilani miradi ikififia.
Mkuu wa wilaya Jadidi Freshi Dokta Maji anajituma zaidi miradi kuipitia.
Meneja mkuu imara, mshenga hana masihara, azipanga zake sera, miradi ikatulia.
Meneja tawi la Pemba Bin Juma Datamba, tekeleza sambamba, ZECO Pemba yaendelea.
Meneja mipango Maulidi anayo kubwa juhudi, mratibu wa mradi Saidi wafanya kazi kwa nia.
Afisa wetu mdhamini Injinia Suleimani, huyu ni jembe jamani, kazi afanya kwa nia.
Norway serikali twaipongeza kwa kweli, inafanya kila hali nishati hii kusaidia.